Ananitengenezea mazingira ya kujitenga na imani. Na nikijitenga na imani, hakuna kitu kinaweza kikafanyika tena. Tayari mimi nimeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikishajitenga na imani, nimeisha. Hakuna zao la Mungu linaweza likazaliwa ndani ya mtu ambaye yuko nje ya imani. Hamna. Anabomoa huko ndani ili aweze kubomoa nje sasa. Kwamba akishabomoa ndani, tuchukue tu mfano wa Hawa. Alivyobomoa ndani kwa Hawa, ndipo Hawa aliutazama ule mti akauona unafaa na unatamanisha. Unafaa na unatamanisha. Unafaa na unatamanisha. Kama ndani bado kuko salama, akibomoa nje utaona, utajua. Maana si Roho wa Mungu atasema, Roho wa Mungu atanisaidia. Kwa hiyo anaanza huko ndani avuruge, abomoe kila kitu, akishaharibu sasa ndo anaanza huku nje, akisha tengeneza mazingira hayo yakawa vizuri. Akishabomoa ndani akaanza kubomoa nje, safari imeenda, safari imekufa. Kama nilikuwa napanda kwenye utukufu, nitasimama. Kwa nini? Kwa sababu tayari ameshaniwekea vitu vya kutazama. Kwa hiyo mimi nitabaki nikiadmire, nikitazama, na hiki, na hiki, na hiki. Hiki lazima nikipate, hiki sijui nini, nitakipata. Sasa hakuna dhambi mimi natumia ni kama lugha. Kwa hiyo sasa mtu anabaki hapo ameshikiliwa. Kuna kwenda kwenye utukufu tena? Hamna. Ndio nakuta hata kama ni mtumishi wa Mungu, unaanza kuona kwanza yani hivi ni vitu ambavyo unaweza ukaviona kwa macho ya damu na nyama kama ndani kuna Roho wa Mungu. Utaanza kuona sura ya mtu iliyokuwa imebeba utukufu. Kitu cha kwanza, kwa sababu kukibomolewa ndani utukufu unaondoka. Kwa hiyo utaanza kuona sura nyingine kwa yule mtu. Kishaona ile sura nyingine, ndipo yatakuja kufuata sasa yale yanayoonekana sasa. Kwa sababu sasa ataanza kuendeshwa na vitu. Ataanza kuendeshwa na mambo ya nje. Na akianza kuendeshwa na mambo ya nje, hakuna tena hapo. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu, hakuna mahali tunaenda. Mimi nitafanya kazi ya Mungu nikiwa nina mtazamo wa duniani. Mtazamo wa duniani, mtazamo wa kutaka kufanya hiki, mtazamo nipate pesa za hiki, mtazamo tufanye hiki, mtazamo tufanye hiki. Kuna mtu anaenda mbinguni hapo tena? Injili itageuka. Kwa sababu injili nitakayokuwa naitoa itakuwa inalenga yale ninayoyaona nataka tuyafanyie kazi. Sasa sina maana kwamba tukiwa na vitu vya kufanyia kazi ndio mbaya, hapana. Mimi natolea mfano ya kwamba watu wanashikiliwa mahali. Injili inabadilika, watu hawapewi tena, unakuta dhambi haihubiriwi tena. Maana tukiwaambia habari ya dhambi watahama kanisa, na sisi tuna ajenda zetu. Hao watu wenye pesa zao wakihama kanisa, tutajenga na nini? Tutafanya hiki na nini? Kwa hiyo mchungaji anaanza kutumia akili namna gani ya kuwahifadhi wale watu kwa faida ya kanisa. Hakuna dhambi watu wakiwepo kwa faida ya kanisa, lakini je, wapo wanazuiliwa na nini hapo? Sio na neno la Mungu. Kwa sababu dhambi sasa unakuta haangaliwi tena mtu katika hali yake ya kiroho, inaangaliwa mtu na pochi yake. Kwamba ili mradi mtu analeta pesa, ana dhambi, ana dhambi, sisi hatujui. Na mchungaji hata hubiri habari ya dhambi, na wewe ukajifanya kwamba waweza hubiri habari ya dhambi na wewe sio mchungaji. Ukimaliza kuhubiri upandishwe tena madhabahuni. Akikualika kwamba wewe ni mgeni wake ukahubiri, ukaenda kuhubiri habari ya dhambi, hakuiti tena, maana unamfukuzia watu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Lakini ninachotaka kusema ni nini? Mungu ana mfumo wa kupandisha watu kwenye utukufu. Kinachotushinda ni sisi kufahamu ule mfumo na kukaa kwenye mfumo huu. Sio kwamba Mungu anashindwa kuyafanya hayo ambayo ndio yanayotusumbua sisi sasa. Hata ndio tunahama. Kwamba sisi tunaingia kwenye mifumo hii mengine kwa sababu tunakuwa tumemruhusu shetani akabomoa kule ndani. Sasa hata ikifika mahali nataka sasa kufanya kwa ajili ya Mungu, siwezi, kwa sababu kitakachoniwezesha mimi kufanya kwa ajili ya Mungu ni mfumo, na mimi ndani nimeshaharibiwa. Kwa hiyo siwezi.
Matokeo yake nitajikuta leo niko hai, kesho nimekufa. Leo niko hai, kesho niko down. Leo niko juu, kesho niko chini. Lakini mfumo wa Mungu akianza, akiwa ameanza na wewe kukupandisha utukufu, na wewe ukakaa katika hiyo nafasi vizuri, Mungu harudishi mtu nyuma tena. Akikurudisha ni kwa mfumo huu ambaye tumetoka kuangalia kwamba uko ndani ya kanuni, na sio kwamba anakurudisha kwa ajili ya kukutesa. Anakurudisha hapo na hapo hapo bado amekukumbatia. Kama ni kupitishwa kwenye taabu, kwenye shida, kwenye nini za kiduniani, atakupitisha, lakini mafuta yake yatakuwa pamoja na wewe. Yaani utapita. Mimi nimepita miaka 7 kwenye hiki ninachokisema, wakati nikiwa napandishwa kwenye utukufu. Miaka mingapi? 7. Lakini ni miaka 7 ilikuwa imebeba uchungu ambao kama si mafuta yake mimi ningekuwa hata leo singeitwa mtumishi. Lakini ilikuwa ndiyo hiyo. Sasa wakati ambapo nimekaa na nimesimama katika hayo, nikapanda, na nilipopanda utukufu sikuyaona tena hayo, kwa sababu nilivuka kivuko hicho. Sasa sisi tunataka kama watumishi wa Mungu kuvuka kwenye vivuko ambavyo hatuwezi kuvuka. Hatuwezi kuvuka isipokuwa kwa kanuni zake yeye. Niliwaambiaga, nafikiri sijui sana darasa gani ama ni madarasa yote, nikasema kwamba kuna siku moja nilionyeshwa, tumetoka kwenye semina na tulikuwa na watumishi, na mahali tulikuwa tunapita watumishi walishindwa kuvuka hapo, walishindwa kuvuka. Mimi kwa sababu nilikuwa nishavuka, ndio nilipokuja nikawakuta, hivi nyinyi mbona tangu mmetoka mko hapa mnasimama mnapiga story ama nini? Mkiwa naondoka naenda. Wakasema wewe huoni ile daraja hapo? Tumeshindwa kuvuka. Maana ilikuwa ni mto, sijui ni bahari ile ilikuwa kama, lakini ilikuwa ni maji. Bahari ama ni mto, walikuwa wanatakiwa kuvuka. Na ndio njia tunatakiwa tuende nayo. Lakini kwenye kuja tulikuja na njia nyingine ambayo ilikuwa rahisi. Kwa hiyo unapotoka huko ni rahisi, lakini unapofika mahali pa kuvuka ndio nikasema lazima ufike bahari ya Shamu. Na ukifika bahari ya Shamu sasa ndio wengi wanakwama hapo. Wale watumishi nilikuwa nao walikwama hapo. Sasa nikasema tuendeni, wakasema sisi hatuwezi. Kwa nini walikuwa wanashindwa? Kwa sababu aina ya daraja iliyokuwepo ilikuwa sio daraja rasmi. Na sio daraja rasmi kwa sababu Mungu anakupa kwenda kupiga kambi mahali ambapo sio rasmi kwako. Kama vile nilivyotoa mfano, anaweza kukutoa kwenye nyumba yako nzuri, kwenye hiki na kile, alafu kisha anakuambia nenda mahali fulani ambapo utaenda kukaa pale. Unakaa mahali kusiko, mahali ambapo sio kwenye ule mfumo rasmi wa maisha yako, lakini anatakiwa uende ukakae pale. Alafu anakuweka kwenye kisiwa. Anakuweka kwenye kisiwa kwa sababu gani? Asipofanya hivi hataweza kukufikisha alikotaka kufikisha. Na wewe utaona kwamba kumbe hamna hata shida nikikaa huko, si watu wananiletea pesa. Anafunga mlango kila mahali. Mimi hata huyu alipoenda China, kila nikisema kwamba nimpatie vinaambia usitoe hata shilingi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Kwa sababu gani? Alikuwa ndio amerudishwa nyuma yeye akakae pale ili aondoke kwenye kile kipimo cha maisha yake, aingie kwenye maisha ya kumtegemea Mungu. Lakini alipovuka mahali hapo, si watu wamekuwa wanapeleka, huyu anapeleka, huyu anapeleka, huyu anafanya hivi, anafanya hivi. Mungu akaanza kufungua. Kwa hiyo kuna mfumo ambao lazima mtu ufikie hapo. Sasa ndo nikafika hapo, nikawa mimi nikaanza kuvuka. Daraja ilikuwa ni mti kabisa mviringo ambao ndio umelala na hakuna mahali pa kujishika na ni mwembamba. Kwa hiyo kuvuka hapo ilikuwa haiwezekani, na maji yalikuwa yako hapa mpaka kule, sio ni pale Aga Khan, sio yani maeneo yale ya pale. Unaona lakini huoni mwisho, na unatakiwa kuvuka pale. Sijui ilitokea wapi uwezo wa kuvuka, sielewi, lakini mimi niliona naweza kuvuka. Nikavuka. Lakini nilipita maeneo mpaka muda mfupi tu, nikaambiwa anza kubandua magamba. Sasa mti mwembamba, hakuna pa kujishika, maji yako chini tena ya kina kirefu, unaambiwa ufanye kazi ya kubandua magamba ili warushie wale watu kule nyuma. Balancing inaitoka wapi? Ambapo ungekuwa na mahali pa kushika, mkono mmoja ningeshika kama walivyofanya kina Nehemia, mkono mmoja nikabandua, lakini hakuna mahali pa kushika. Lakini niliweza kubandua Na nikavuka na nikawarushia, lakini nilivyowarushia yaligeuka makoti. Mimi nilikuwa nikirusha, anayedaka linakuwa koti anavaa. Nafika mahali nawaambia, nikigeuka naona watu sasa sio wale tena. Kwa nini? Wamevaa mavazi tofauti, koti walizokuwa nazo, rangi huyu njano, nyeupe, blue, pinki hivyo. Nikawaangalia nikasema, hivi nyinyi hizo nguo mmetoa wapi? Napiga kelele. Ananiambia si wewe umeturushia. Katika kuyatoa pale kulikuwa na ugumu, lakini walifikiwa. Twendeni, wakaweza, wakaanza kuja baada ya kuvaa. Sasa huo ni mfumo wa Mungu ambao tunataka hatutaki, hiyo ni kanuni, lazima nifikishwe mahali ambapo nitauona ule ugumu wa mahali, alafu mimi nibakie hapo, alafu yeye anitengenezee mazingira ya kuniondoa hapo ili ajichukulie utukufu anachotafuta. Mungu anaponipandisha mimi kunipeleka kwenye utukufu mwingine ni kwa ajili ya utukufu wake, sio wa kwangu. Kwa maana hiyo ni kwamba pale anaponirudisha mimi niende nikakae nipige kambi, ni mahali hapo ndio panapojenga ule utukufu wake. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ndio mahali panapojenga utukufu wake. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo ni kwamba mimi ninapofika mahali nikashindwa, nimemwaibisha Mungu. Sasa iangalie hiyo sura ambayo sisi watumishi wa Mungu tunatembea nayo ya kumwaibisha. Kwa sababu tu niliangalia maisha yangu nikaona kwamba sasa hii haiwezekani, sasa hii haiwezekani, mbona sina chakula, mbona sina hiki, kuna mwanamume ananitongoza, naenda kufanya zinaa. Mungu anabaki anafanya hivi. Yaani hivi vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho vinamwaibisha Mungu kupita maelezo. Na mtumishi huyu yeye anaona kwamba si ni zinaa tu nitaenda kutubu. Ile ni alama. Ni alama imeweka. Na ile alama ndio hapo inakuja kuwa shida kuja kuitoa. Ama naiba, ama anafanya hivi, ama anasema uongo. Zile ni alama ambazo zinamwaibisha Mungu sana, ambaye aliniamini akijua kabisa kwamba huyu namtoa nampeleka katika utukufu mwingine, mpaka Mungu awaze, afikiri, aone, alijijadili hilo ndani yake kwanza, ya kwamba huyu anastahili kufikishwa kwenye utukufu. Sasa anastahili kupandishwa kwenye utukufu. Ndio anakutengenezea mikakati ya kukufikisha pale. Alafu wewe kabla hujafika nusu ya njia umeshamtia aibu. Wakati anaelewa kabisa kwamba nina mtu hapa ambapo naweza nikamwambia shetani, muangalie mwanangu yule pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neema ya Mungu iweze kututosha katika kuelewa haya ambayo tunaojifunza. Watumishi wengi tumeenda na utumishi tukifikiri kutumika ni kutumika tu kuhubiri. Nasemaga na nasema leo na darasani nasema kutumika sio kuhubiri. Kuhubiri ni sehemu. Yako mambo mengi ambayo yanahusika katika utumishi wetu. Nahubiri na huku namwaibisha Kristo, najenga ufalme wa nani? Yako mambo mengi ambayo yanayohusika mahali hapa. Heshima ya Mungu lazima isimame wakati anapotupandisha utukufu, mpaka anafika mahali pa kuamua kutupandisha kwenye utukufu mwingine. Ina maana mawazo yake kwetu ni mema. Kwa nini ya kwangu yasiwe mema kwake? Kwa nini ya kwangu yasiwe mema katika kile anachotakiwa kufanya? Nikifika nataka kunipandisha, natakiwa kufanya hivi, na kuwa mjeuri, na kuwaza hivi, na kuwaza vile, na kwenda hivi, na kufanya vile. Ndio maana inakuwa rahisi kuchukuliwa mateka na adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani inakuwa rahisi kuchukuliwa na mateka na adui kwa sababu anapokuja kukufuatilia adui anakukamata. Mungu anakuwa na mpango wake, anakuweka pale akijua kabisa hata kama wanakuja hawatakukuta. Alimwambia Musa. Lakini kwa nini anakukuta? Ndio swali. Inakuwaje mpaka yeye adui anakuja anakukuta? Anakufunga kamba, anaondoka na wewe. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Tusimwaibishe Mungu. Sisi tusiwe miongoni wa kuweza kumwaibisha Mungu, bali neema Mungu iweze kututosha ili tuweze kukubali, tuweze kuelewa kwanza ile thamani yake na thamani ya kazi yake na thamani aliyotuthaminisha sisi, ili basi tuweze kunini. Yaani hapa mpaka tunazungumza habari za hapo kwenye kambi hiyo, hatujafika bado kwenye nchi ya ahadi ambayo ndio mawazo yake kwetu.
Hajatufikisha kule kwenye asali alikosema. Bado tu tuko huku kwenye mwanzo. Tayari mimi nimeshashinda. Sasa hiyo safari nitafika kweli? Ni ngumu. Ni ngumu mimi kufika, ni ngumu kufikisha watu. Na hiyo ndio sasa tunaiona shida ambayo tunaona kwamba kazi ya Mungu inaonekana kwamba inafanyika, lakini kazi ya huduma haifanyiki. Ndio maana watu hawaingii mbinguni. Kama ingekuwa inafanyika, hata hao walioko kule kuzimu waliookoka wasingekuwepo wengine. Wengine wanajua wamekuwepo kule kwa sababu yetu sisi ambaye ni watumishi. Tuliposhindwa kusimama kwenye nafasi zetu vizuri, wameenda. Na wengine sio kwamba wameenda, wengine watabakia kwenye dhiki kuu. Mama mmoja akatoa ushuhuda wake, ni mtumishi wa Mungu, akawa anasema nilionyeshwa maono. Alikuwa analia yule mama mpaka mimi nililia. Mimi mpaka nikaanza kumwambia tu Mungu, kama kuna dhambi ndani yangu nisamee. Yaani nilifika mahali nikajiona mimi sijafanya kazi. Analia anasema, ni nani anayeweza kusimama kwa ajili ya Bwana? Mimi nimeona kanisa watu wanalia, alionyeshwa unyakuo. Kanisa watu wanalia, wanalia kwa sababu watu wanavyoichukua unyakuo sivyo unyakuo utakavyokuwa. Anasema kabla hujapepesa macho, yani kabla hujapesa, sijui ndo kupepesa ni kuifanya tata tata tata, lakini kabla hujafanya ile ya mara moja, unyakuo umeenda, watu wameenda. Anasema nimeona watu wanalia. Mfumo kwanza, mfumo wa kidunia ulisimama. Ulisimama. Anasema kitu aliona kama ni mbwa anatembea, ile anatembea, anakimbia, ile anarukaruka, alafu anabaki hivi. Yaani ile anabaki tu hivi, ni system imesimama kwa sababu Bwana anachukua kanisa. Haya. Watu ndio wanachukuliwa, wengine ndio wamebaki. Sasa wale waliobaki sasa ndio akawa anaonyeshwa. Wale waliobaki wanalia, wanalia. Anasema kulikuwa na kilio, akasema kabisa watu wengine walikuwa hawalii, maana hawaelewi nini kinaendelea. Lakini kanisa kwa sababu walikuwa wanajua kuna unyakuo na wamebaki. Walilia, wakalia. Akasema lakini ghafla mfumo ulipofunguliwa, yani mfumo wa kuendelea, yani nikisema mfumo, system hizi za internet na kila kitu ziliishi. Ni kama vile mawasiliano katika ulimwengu yalisimama kwa kama sijui ni nukta ama ni nini moja, ikafunguliwa. Ilipofunguliwa, wale watu waliobaki duniani sasa ni kama vile moyo uligeuzwa. Nasema ni kama vile moyo uligeuzwa, sio kwamba moyo uligeuzwa, isipokuwa system ilibadilika. Kwa nini system ilibadilika? Sababu neema ilikuwa haipo. Anasema wale watu walikuwa wanalia, anawaona wanalia, aliona kama vile wanajikusanya hasira, wamekuwa na hasira. Sasa si hakuna roho ya Mungu ndani yao tena, hakuna nini. Kilichokuwa kinafanya walie ni yale majuto. Sasa hakuna majuto, kila mmoja anaenda kumtafuta mchungaji wake. Sasa watu walikuwa wanapita wanakimbia huku na huku, wanaenda makanisani kwao walivyokuwepo, wanakuta na wachungaji wamebaki. Anasema walikuwa na visu wanawadunga wachungaji wao. Wewe ndio unanifanya nisiondoke. Kwa nini alinifanya asiondoke? Kwa mafundisho yake, kwa kumtengenezea mazingira mazuri ambayo hayapo, ambaye leo ndio tunayaona yanafanya kazi ndani ya kanisa la Kristo. Dhambi haihubiriwi, watu hawaambiwi ule ukweli. Asema walidungwa visu, wengine walipigwa, wengine hivi, yani ilikuwa ni chaos kwa muda wa namna fulani. Lakini kwa wale wengine ambao hawajaokoka, wale waliendelea na maisha kwa sababu wako ndani ya system tokea walipokuwa huko. Yule mama, naomba nisiende sana huko alipokuwa anaelezea, alinifanya mimi mwenyewe nililia. Nikasema hata mimi sijafanya kitu kwa kweli. Natamani nijaze ufalme wa Mungu, lakini sijui nijaze vipi. Mungu atusaidie. Lakini Mungu amekusudia kutupandisha kwenye utukufu, utukufu wa kiutendaji ambao utabeba na utukufu wa maisha yetu, ambaye utabeba na utukufu wa kifalme katika utumishi wetu. Sasa jinsi nitakavyotumika ndiyo nitatumika katika ule utukufu wa kifalme, Na nitakapotumika katika utukufu wa kifalme, nitatumika pamoja na Bwana. Nitakuwa na usaidizi wa kifalme. Nitatumika pamoja na malaika. Sasa kile kipindi cha kufika hapo ndio ambacho kina shida. Ndio tumeona shetani, tumeona cha kwanza anatumia uongo. Anatumia uongo kwa kubomoa nafsi yangu, kwamba anasema na nafsi yangu kama alivyosema na nafsi ya Hawa. Amesema hapa, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo. Roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki na watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Sasa wakati shetani amesema, yani amebomoa ndani yangu, ndiposa shetani hatumii mtu wa nje kwanza, anakuja yeye mwenyewe kwenye mawazo yangu, ili ahakikishe kabisa kwamba ameyatengeneza mawazo yangu na moyo wangu ili kupokea kile kitakachotoka kwa mtu. Kwa hiyo atakapowekeza kwa mtu sasa, ndio kikifika kwangu ameshatengeneza mazingira yangu ya ndani, ndio mimi nitakubaliana naye. Ndio pale mtu unamwona anafika, anaona huyu amezidi au amezidi bwana, hivi na hivi na hivi na hivi. Mnataka kuniambia kwamba watu wote hao wataenda jehanamu? Ndani kushabomolewa. Kwa hiyo unaanza kusikiliza yale ya nje, unaanza kukubaliana naye, kwa sababu system ishabadilika sasa ndani. Unataka kuniambia watu wote wataenda jehanamu? Naam, mimi nasema walioenda jehanamu ni wengi na wanaoenda ni wengi, na wanaoingia mbinguni ni wachache. Wanaoingia mbinguni ni wachache. Mungu atusaidie tuweze kutambua hili na hata tuweze kulisimamia na kufanya kazi. Kwa hiyo shetani anakuja kwanza kwa namna hiyo, akibeba uongo wake anauleta ndani yangu, na akisha ufikisha ndani yangu, anaamsha hari ndani yangu. Anaamsha hari ndani yangu ya kufanya kitu ambacho sicho. Sasa haya atakuwa anaamsha ile hari, kwa hiyo yale nitakao kuwa nakutana nayo huku nje ndio yanakuwa halali yangu. Kwa hiyo mimi, kwa sababu yeye ameshafanya hiyo kazi, amebomoa, ameamsha hari ndani yangu ya kufanya yale ambayo sio. Kwa hiyo kwangu mwisho yatageuka kuwa ya kawaida. Ndicho ambacho kilifanyika hata kwa Hawa, hata akaona inafaa, ndipo akachukua akala. Akaona mbona hivi, ngoja nimpelekee na Adamu. Akampelekea Adamu na yeye akala. Kwa hiyo sasa wameingia kwenye utendaji. Ile injili ya shetani aliyoihubiri ndani ya Hawa ikatenda kazi, kwa sababu nani huyu? Adamu akamsikiliza. Adamu hakumsikiliza shetani, alimsikiliza Hawa. Kwa hiyo aliyepokea kutoka ndani kwa shetani ni Hawa. Ilipobomoa ndani yake ndipo sasa alipoweza, kwa sababu aliyekuwa anatafutwa ni Adamu, sio Hawa. Lakini alikuwa afikiweje? Kwa hiyo alienda kubomoa mahali kwanza, ili sasa akifika kwa Adamu, Adamu anamwamini Hawa, kwa hiyo atamsikiliza. Kwa hiyo mtu shetani anafanya, anakutengenezea mazingira ya yule ambaye unaweza ukamwamini. Hata kuletea yule ambaye huwezi kumwamini. Atakuletea yule ambaye unaweza kumwamini, akijua kabisa kwamba kumwamini kwako wewe ndio unaenda kupotea. So hivyo ndivyo ambavyo inavyokuwa. Hii ndio hatua ya kwanza anayoifanya katika kumkamata mtu ama kumshawishi mtu na kuhakikisha kwamba ameharibu ule mfumo ndani ya mtu, ama amezuia ule mfumo wa Mungu ndani ya mtu. Na mtu yule akishafika hapo, sasa si tunaona Adamu aliondolewa kwenye ule utukufu. Si tumeona sasa kile ambacho Mungu alichokuwa amekikusudia kufanyika hakikuweza tena kufanyika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mfumo. Alipoenda kusikiliza kile cha Hawa, Mungu alichokuwa amekusudia, mamlaka iliondoka, kila kitu kiliondoka, uweza uliondoka, mwanadamu akarudi akawa mtupu, walinyang'anywa kila kitu. Sasa hivyo ndivyo ambavyo inavyokuwa. Mungu anapokusudia, Adamu alipewa mamlaka, alipewa haki ya kusimamia haya ya hapa duniani, na uweza akawa amepewa kwa utukufu wake Mungu, afanye kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anampandisha kwenye utukufu katika yale ambayo alikuwa anaishi. Jamani, sisi tulikuwa sio wa kwenda mbinguni. Mimi nasema tena, nishasemaga, sisi ilikuwa mbinguni si kwetu. Ndio maana Yesu alisema anaenda kutuandalia makao, kwa sababu hatukuwa na makao mbinguni.
Makao yetu yalikuwa ni hapa. Hapa mahali palitengenezwa, kwa maana duniani palitengenezwa na utukufu wake. Utukufu ambao ulikuwa utuweke sisi milele na milele. Ndio maana tunasema kwamba hata sisi kuishi hapa duniani wakati wa Mungu akituumba, alituumba, alitufanya, akatuweka tuweze kuishi hapa, na miili yetu ilikuwa imewekwa katika umilele, kumbeba mtu wa milele ambaye atakaa hapa duniani. Lakini tulipoteza huo utukufu. Tulipoteza kuingizwa kwenye huo utukufu, yani kuufurahia huo utukufu, huo umilele ambaye Mungu alikuwa ameutazamia kwetu sisi. Tukanyang'anya, tukapoteza, na ikawa kama ilivyokuwa. Sasa tunamshukuru yeye ambaye aliyeweza kuja akaja akafa kwa ajili yetu, ambaye ni Kristo Yesu, ili kuturudisha tena kwenye utukufu huu. Lakini sasa utukufu huo dunia hii hatuwezi tena, maana tayari shetani alishawekeza vitu vyake. Ndio maana dunia hii ikawekwa akiba kwa moto ili iweze kuteketezwa na vitu vyote vya asili, maana vilinajisika. Vitu hivi vilinajisika kwa sababu Mungu alivitamkia. Mungu alitamkia ardhi, hakumlaani mtu. Na alivyotamka kwamba wewe utakula kwa jasho, miba itakuotea, sijui nini, makoloko gani, ni asili yake hii ya uumbaji aliyokuwa anaitamkia. Na kwa sababu aliitamkia, lazima uumbaji huu uharibiwe. Sasa dunia hii iliachwa ili mtu aweze kukaa kwenye dunia hii wakati Mungu anatengeneza mazingira yake na mwanadamu. Ndipo ndo tunajua alianza safari yake sasa ya kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo asingeweza kuiharibu dunia wakati huo, maana Adamu na Hawa wangekaa wapi? Watu waliokuwa sasa ndio wamezaliwa wanaendelea, wangeishi wapi? Ndio akawacha watu waishi kwenye dunia hii hii iliyobeba laana ili aweze kufika mahali pake. Ndio akatengeneza mfumo wa namna gani ataishi na hawa watu. Ndio sasa alianza hizo safari zake. Wale wa darasani ndio mnafahamu, tunajifunza hiyo. Alianza zile safari zake za kuanza kupita hapa, kupita hapa, kumchukua huyu, kumchukua huyu. Anakuwa selective, anamchagua mtu ambaye ataweka roho wake ndani yake. Na kwa sababu roho wa Mungu alisimama, alikuwepo mwanzo, ndio Mungu aumbe dunia, aliachwa ili aihifadhi nchi hadi atakapoirudia. Kwa hiyo roho wa Mungu akaachwa. Kwa hiyo sasa akawa anachagua glory, nimeweka roho wangu. Yaani anazaliwa sasa, ni watu ndio wanazaliwa sasa katika taifa lake. Alipokubali, so alipopanga kuanza taifa lake ni kwa sababu ya ule mpango mzima. Kwa hiyo hata wale ambao alikuwa awatumie ili kufanikisha mpango wake wasingeweza kutoka huko nje. Ndio maana alianza taifa. Ndio maana alipohaya kuweka roho wake kwa kina Isaya wakawa manabii, kwa Yeremia kwa nabii, kwa huyu kwa nabii, kwa yule kwa nabii, ili roho wake awe ndani ya yule, ndio yeye apite kupitia huyo. Maana Mungu alikuwa hawezi kukanyaga kwenye ardhi tena, yaani kwa maana kuishi kama alivyokuwa anafanya kule mwanzo. Kwa hiyo akatengeneza mazingira, hawezi kukaa ndani ya mtu, hawezi kukaa karibu na mtu. Akachagua, ndio maana alimchagua Musa, kwamba kwa Musa atasema naye waziwazi, kaweka roho wake ndani. Sasa na sisi lazima tutambue ya kwamba Mungu alianza kazi ya kumweka mwanadamu ama ya kumfikiria ama ya kumtengenezea mwanadamu mazingira ya utukufu tangu mwanzo, sio kwamba anaanza sasa. Sasa sisi Mungu ametutengenezea mazingira hayo, na kwa mazingira hayo twapashwa kuyatambua mfumo ambaye Mungu aliutengeneza ili kuweza sisi kuingia katika utukufu aliokuwa ametukubalia. Shetani tumeona alivyofanya kule kwa Hawa na Adamu, akazuia wasiingie katika utukufu, na tunaona pia anavyofanya hata kwetu leo kupitia uongo tusiingie katika utukufu. Mtu anadanganyika, anaanguka kwenye dhambi, anadanganyika, anaenda pembeni, anadanganyika, anamwasi Mungu, anadanganyika, analegea, anadanganyika hivyo na hivyo na hivyo. Lakini huo ni system ambayo shetani anaifanyia kazi ili kumzuia mtu asiingie katika utukufu. Nini natakiwa nitambue? Kwamba ninapoona uongo wake lazima niyatengeneze mazingira ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa saa 7 natakiwa nisimame, nafikiri nitakuja kuendelea mchana tutakapokuwa tumemaliza kupumzika. Natengeneza mfumo wa kuzuia. Sasa mimi ndo natakiwa nifahamu, alafu nisitoke kwenye utukufu. Mungu atubariki. Acha nimshukuru Mungu.
Sababu tunakuja kuendelea. Mtakatifu Israeli, Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru kwa kuwa umekuwa mwema, umekuwa pamoja nasi hata sasa tulipoanza katika asubuhi ya leo. Neema yako wacha iendelee kutosha kwetu, na hata wakati tutakapokuwa katika mapumziko, Bwana, neema yako ikatutoshe na ukaturudishe tena hata mchana kwa ajili ya kuweza kukamilisha yale ambayo Bwana umekusudia uweze kutujulisha katika siku ya leo, ili katika hayo tukayatende kazi na maisha yetu yaweze kuleta utukufu kwako. Katika jina la Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu atubariki. Asante, barikiwa.